Maudhui ya khutba yetu ya leo ni misururu ya khutba yetu zilizopita, ambaye ni sehemu ya nne katika maudhui yetu ambayo inazungumzia uchawi, hatari yake, njia ya kujikinga na njia ya kujitibia pindi utakuwa ni mwenye kuathiriwa na uchawi wa mchawi. Hii ni sehemu ya mwisho ambayo ni muhimu kabisa kuweza kuizingatia na kuweza kuitegea sikio ili tupate kujua suluhisho ya yale ambayo tulikuwa tumeyazungumza katika khutba zetu zilizopita insha Allah. Kipengele ya muhimu tunayoangalia leo ni alwiqayatu minas sihri qabla wuqu'i, ni kujikinga na uchawi kabla haukuwa ni wenye kukufikia. Nimesikia wazungu wanasema prevention is better than cure. Kinga wanasema ni bora kuliko tiba. Kujizuia kitu kabla haija kufikia ni bora kuliko baada ya kitu kile ama hiyo kitu kukufikia, alafu wewe unakuwa ni mwenye kutibia, kwa sababu tiba itachukua muda, itachukua mali, lakini kujikinga haiwi na gharama yoyote katika wakati uliopo. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba wanadamu na akawajalia kuwa na maadui. Allah baada ya kutuumba akatujalia kuwa na maadui. Kila mmoja yuko na adui wake. Idha ma lam tajid laka hasidan fa'lam bi annaka insanun fashil. Iwapo wewe hujapata hasidi, hujapata mtu wa kukuhusudu, hujapata adui ambaye anapinga maendeleo yako, fa'lam bi annaka insanun fashil, fahamu ya kwamba wewe ni mwanadamu aliyefeli. Ndugu zangu, Allah kamjalia kila mmoja adui, wa sharaa lahu asbaban yattaqi biha sharra al-ashrar. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumpatia adui, Allah akampa njia za kujikinga na shari ya yule adui wake. Allah akampa njia ambayo anaweza kujikinga na yule adui asipatapo kumfikia hata kidogo. Naam, miongoni mwa mambo hayo ndiyo tutakwenda kuyaguzia kwa ushahidi ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza, atawakkul, ili usiweze kufikiwa na adui wako, ili usiweze kufikiwa na urogi, yule mrogi aliyekuroga asiweze kukudhuru. Awalan, tawakkal ala Allah, mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haki ya kumtegemea, tarajie sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amini ya kwamba hakuna kile ambacho kitakwenda kukusibu isipokuwa baada ya idhini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hii inabainishwa na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni hadithi inayosimuliwa na sahaba mkubwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Ibn Abbas radhiyallahu anhu, wa'lam, fahamu wewe Ibn Abbas, anna al-ummata law ijtama'at, hakika umma iwapo watakuwa ni wenye kukusanyika. Katika riwaya, wanadamu hao na majini wote wakakusanyika, ala an yanfa'uka bishai'in, ili wakafikirie kwa pamoja, wakalete mawazo yao kwa pamoja, wakafikiria kukunufaisha. Wakusanyike wote, wabaya wako na wazuri wako wote wakakusanyika katika kikao, ili wapatapo ama wafikirie kukunufaisha, lam yanfa'uka illa bishai'in qad katabahu Allahu lak, hawatokuwa ni wenye kuweza kukunufaisha isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia. Hata wakusanyike wakawa na vitimbi vya aina gani kwa uzuri, hawatokuwa ni wenye kukupa manufaa yote isipokuwa baada ya idhini ya Mola subhanahu wa ta'ala. Walau ijtama'u ala an yadurruka bishai'in, hata watakapokuwa ni wenye kukusanyika waweze ni wenye kufikiria kwa pamoja, vitimbi yao ikawa ni kukuletea madhara. Hawakukusanyika kwa lingine, walisema tutamdhuru huyu mtu vipi?
Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, lam yadurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayk, hawatokuwa ni wenye kukudhuru isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameandika juu yako. Iwapo watakusanyika wakafikiria kwa pamoja, jini na insi wakakutana wakasema, tukamdhuru huyu, tukamletee tabu huyu, asifaulu huyu katika hii jambo lake. Wakakusanyika, lan yadurruka au lam yadurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayk, hawatokuwa ni wenye kukudhuru isipokuwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuwa ni mwenye kuandika juu yako, yani atakuwa ni yenye kukuzibu. Na Rasul anasema katika hili, katika mambo haya mawili ya kwamba wakusanyike kwa mazuri, kukutendea mazuri, kukupatia manufaa, hawatoweza kufanikiwa. Na ya pili ni kwamba hata wakusanyike wakawa ni wenye kufikiria kukuletea madhara, hawatonufaika katika hilo. Asema Rasul katika haya, rufiatil aqlam, kalamu iliyoandika maneno hayo yameshanyanyuliwa, kalamu imeshaandika na imeshaondokea. Wajaffati suhuf, na wino iliyoandikia maneno hayo yamekuwa ni yenye kukauka. Yani ni maneno yaliyopita mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwamba wanadamu hawatoweza kukunufaisha isipokuwa kwa yale aliyokuandikia Mola, na hawatoweza kukudhuru isipokuwa juu ya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia juu yako. Naam, ni kwamba hadithi hii inatufunza kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala pindi unapoishi, utakapoishi kwa principle moja tu hii, ni kwamba hakuna kinachoweza kukufikia isipokuwa baada ya idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, itakuwa ni kinga tosha dhidi ya maadui wako, na itakuwa ni kinga tosha dhidi ya wale ambayo watakuwa ni wenye kutenda ubaya juu yako. Lianna walaysa kullu sihrin yu'athiru fil mashhur fakam min sahirin aqada sihran wa lam yu'athir fil mashhur. Nini kwamba sio kila urogi ambayo utakuwa ni mwenye kurogwa, sio kila vitimbi ambayo itakuwa ni yenye kupangwa dhidi yako itakuwa ni yenye kukufikia. Ni wachawi wangapi wameroga na urogi wao haukui ni wenye kufaulu. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala asema wama hum bidadhina bihi min ahadin illa biidhnillah. Hao wachawi Allah anasema hawakui ni wenye kumdhuru mtu yoyote isipokuwa baada ya idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kiongozi wa kinga dhidi ya uchawi, kiongozi wa kinga dhidi ya hasad, kiongozi wa kinga dhidi ya wabaya wako ni kumtegemea Mola subhanahu wa ta'ala. Naam, ama jambo la pili, al-iktharu min dhikrillah, kithirisha dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, min qira'ati al-Quran, katika kusoma Quran, wal istighfar, na kuleta istighfar, wa tasbih, na kuleta tasbih, wa sahiri anwa'i dhikri, na dhikri zingine mingi katika maisha yako. Baada ya kuwa umemtegemea Mola, basi kithirisha dhikri katika maisha yako. Fahuwa alhisnu almakin biidhnillahi ta'ala min ashururi, itakuwa ni kinga bora dhidi ya yale maovu ambayo yanakuwa ni yenye kukulenga. Wa kathru balaihim, na itakuwa ni yenye kukinga dhidi ya balaa ambayo watu wanakuwa ni wenye kukufanyia, ama maadui zako watakuwa ni wenye kuifikiria juu yako. Asema Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Zadul Ma'ad mujallad wa 4 ukurasa 116, asema Ibnul Qayyim rahimahullah, falqalbu idha kana mumtali'atun min Allahi maghmuran bidhikrihi, asema nyoyo iwapo imejawa na dhikri ya Mola subhanahu wa ta'ala, itakuwa walahu minatawajjuhati wadda'wati waladhkari, nyoyo kama hiyo ikawa ni yenye kuelekea kwa Mola subhanahu wa ta'ala, na ikawa ina adhkar ya ukumbuko wa Mola subhanahu wa ta'ala, basi asema kana Bihi yutabiqu fihi qalbuhu lisanu kana hadha min a'zami al-asbab. Asema hiyo utajo wa Mwenyezi Mungu na kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, asema hii ni njia moja bora. Hadha min a'zami al-asbab allati, asema hii ni miongoni mwa sababu tamna'u isabatu sihri lahu, inakuwa ni yenye kumzuia mja kuweza kufikiwa na uchawi. Iwapo uko na dhikri Allah subhanahu wa ta'ala, kila jioni uko na istighfar, uko na adhkar, unamsalia Rasul alayhi salatu wassalam, basi itakuwa ni sababu kubwa ya kuweza kukukinga kutokana na uchawi. Sio tu hilo, asema wa min a'zami alilajati lahu ba'da ma yusiba, sio tu kabla ya kufikiwa, hata asema Ibnul Qayyim, baada ya kufikiwa na uchawi, basi adhkar bado ni sababu ya wewe kuweza kupona kutokana na maradhi uliorogwa nayo. Naam. Ama nyingine, albu'du anil maasi. Jambo la tatu ambalo linafanya unajikinga kutokana na uchawi, albu'du anil maasi, ni kuepukana na maasi. Kila unapomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo unakwenda kukurubia kwa shetani, ndipo unapeana mwanya, ndiyo unapeana njia ya kuweza kufikiwa na mahasidi wako, kuweza kudhuriwa na mahasidi wako, khasatan al-istimai al-aghani, khasatan kusikiza nyimbo. Utakuta nyumba za Waislamu wengi asubuhi watu wakiamka wameweka nyimbo. Mtoto ataweka Harmonize, baba atasema Diamond ndio bingwa, weka Diamond. Mama pia ako pale anasema yule mwingine anaitwa nani, Zuchu ndio ako vizuri, weka hiyo ya Zuchu. Mwingine anasema weka nyimbo ya kitamaduni ile yetu ya kina nyumbani bwana, hiyo ya lugha ndio nzuri, weka hiyo. Hiyo nyumba ndiyo namna uchawi na hasad inakuwa ni yenye kukurubia au inakuwa ni yenye kuingia katika nyumba kama hiyo. Ni maudhui ambayo ni maudhui kivyake kuhusiana na nyimbo, tutakwenda kupanga maudhui juu ya hilo Allah akituwezesha insha Allahu taala. Fa innaha, inasemekana ya kwamba hili yani maasi, kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kusikiza nyimbo, min a'zami asbabi jalbi shayatina ila albuyut, ni sababu ambazo zinapelekea mashaitani kuwa karibu na manyumba yetu. Ukipenda shetani kuwa karibu na wewe, ukipenda shetani kuishi ndani ya nyumba yako, nunua ufa kubwa ukavungulie nyimbo ndani ya nyumba yako, utakuendelea kuishi na mashetani na hautokuwa na kinga yoyote ambayo itakwenda kukukinga kutokana na shetani au kutokana na uchawi. Naam, wayutaridu tilawati alqur'ani wa dhikrillah, kwa sababu inakuwa ni yenye kufukuza tilawatu alquran, inakuwa ni yenye kuondoa, yani Qur'ani inaposomwa inakuwa ni yenye kuondoa. Pindi unapokuwa ni mwenye kusikiza nyimbo, moyo wako utakuwa ni wenye kukauka, mambo yako yatakuwa ni yenye kupungua, hata fahma yako itakuwa ni yenye kuwa ndogo. Naam. Ama jambo la nne, almuhafadhatu ala salati alfajri jama'atan ma'a almuslimin. Jambo la nne ambayo Waislamu wengi wa Gilgil tumebaki nyuma katika hili, huenda hii ni miongoni mwa sababu ya kuweza kufikiwa na mahasidi wetu. Sikiza vizuri ayuhal muslim, ni kuhifadhi swala ya alfajiri pamoja na jamaa. Ukiangalia wangapi wanakuja msikitini, imam, mimi niko hapa wakati mwingine nasali peke yangu. Katika wiki hii Sheikh moja alikuja kusali hapo akaniuliza, kumbe unakuwa yatima kiasi hiki asubuhi? Wallahi ni jambo la kusikitisha. Sio tu hapa, ni misikiti zote ndani ya Gilgil. Ili usiweze kufikiwa na maadui wako, ili uweze kujikinga na maadui wako, ili mchawi asiweze kukudhuru kwa uchawi wako, basi hifadhi swala ya jamaa pamoja na imam ndani ya msikiti. Sio maneno yangu, ni maneno ya Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ni hadithi ambayo inapokewa na alimamu Muslim Katika sahihi yake kwa hadithi nambari 657 asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salla subha, yule atakaye swali swala ya asubuhi, fahuwa fi dhimmatillah, atakuwa kwa dhimma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo lipi nzuri kuliko kuwa kwa dhima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yani utakuwa chini ya uangalizi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiongozi wa taifa akitoa hotuba yake, utakuta nyuma yake iko jamaa ko serious kabisa amesimama. Yeye anaamini ya kwamba sio tu huyo, iko wengine wamevaa suti wanazunguka hapa, wanakaa ndani yetu, wanakuwa ni wenye kuchunguza vipi huyu mtu atafikiwa na nini. Jenerali wa jeshi anamchunga huyu rais. Sasa vipi wewe ameamini katika hilo, anakaa katika hilo, wanajeshi zaidi ya 70, zaidi ya 100 wanamchunga, ako na imani katika hilo. Sasa ni vipi ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa mlinzi wako, bodyguard wako ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi, man salla subha, yule atakaye salli subhi kwa jamaa, fahuwa fi dhimmatillah, atakuwa kwenye dhimma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama man kana min dhimmatillah lam yakun lishaitani alayhi sabila, yule atakayekuwa na kwenye dhimma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi shaitan hatokuwa na nafasi na wala uchawi haitokuwa na nafasi ikawa ni yenye kumdhuru. Ama jambo la tano ambayo ni kinga dhidi ya sihir, kinga dhidi ya maadui wetu, qira'atu surati al-Baqara fil bait, ni kusoma suratul Baqara kwenye nyumba. Ni wangapi wanasoma suratul Baqara kwenye nyumba? Hata acha tu kusoma, TV ziko hapo ndani. Wallahi Waislamu wa leo tuko na mitihani mkubwa kabisa. Tujipange ni vipi tutajitetea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwapo haujui Qur'an, jipange ni lipi utamjibu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ninasema hivyo kwa nini? Ndani ya manyumba yetu ziko smart TV. Ukifungua Qur'an, ukachukua mushafu yako ukaangalia ndani, na uko ndani itakuwa kwenye skrini na inasomwa Qur'an kwa shekhe unayemtaka, anayesoma kwa kasi, anayesoma kwa taratibu. Wallahi tuko na mitihani. TV mulizoziweka ndani ya nyumba yenu itakuwa ni yenye kusimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Eka tu nyimbo, eka movie, weka mafilamu, katazame, lakini ipo siku, ipo siku utasimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kuyajibia moja baada ya nyingine. Naam, ni kusoma Suratul Baqara ndani ya nyumba, sio maneno yangu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, iqra'u suratul Baqara, asema someni Suratul Baqara, fa inna akhdaha baraka, hakika kuisoma Suratul Baqara ni baraka, wa tarkuha hasara, na kuiacha kusoma Suratul Baqara ni hasara, wala tastati'uha albatalu, na hakuna uadui au uovu ambaye inaweza kumfikia mtu kama huyo. Hawezi fikiwa na uovu. Hakuna kitu ambacho kitaweza kukifikia katika nyumba kuwa mtu ambaye anakuwa ni mwenye kusoma Suratul Baqara. Katika hadithi nyingine au katika riwaya asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna shaytana yanfiru min albayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, asema shaytan atakuwa ni mwenye kukimbia nyumba ambayo inakuwa ni yenye kusoma Suratul Baqara ndani yake. Naam, kusoma Suratul Baqara ndani ya nyumba ni sababu ya kinga dhidi ya hasad, ni sababu ya kinga dhidi ya sihir, ni sababu ya kinga dhidi ya maadui, ni sababu ya kinga dhidi ya shetani kuweza kufika katika au kuingia katika nyumba yako. Ama jambo la sita, almuhafadhatu ala alqiraa ala qiraati almuawwadhatain fi sabahi wal masaa, kudumu juu ya kusoma almawadhatain, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Wengi wanajua, wengi tunajua leo, lakini hatuzingatii hili. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ta'awid bihima fama ta'awidu muta'awwidun bimithlihi, Asema jikinge kwa Mwenyezi Mungu kutokana na hiyo muawadhatain ambazo ni Suratul Falaq na Suratul Nas. Soma hizi asubuhi na jioni, basi yule atakayesoma hilo, asema Rasul, itakuwa ni yenye kuwa kinga dhidi yake. Naam, asema Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Badaiul Fawaid, asema hajatul abdi ila al-isti'adati bihataini suratayn, asema kuna haja ama mja anakuwa na ana haja zaidi kuweza kujikinga kwa Mwenyezi Mungu kwa hizi sura mbili, yani kuweza kusoma hizi sura mbili, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Yani mja ana haja zaidi, a'dhamu min hajatihi ila an-nafsi wat-ta'ami wash-sharabi wal-libas. Asema mja ana haja zaidi na hii sura kuliko anavyohitaji kuweza kukula na kuvaa. Ina haja zaidi hii sura kwako kwa sababu inakukinga dhidi ya maovu yote. Ndugu zanguni, tumeyabeba hifadhi wenyewe vifuani mwetu, tuko na hifadhi tukafunzwa na Rasul sallallahu alayhi wasallam, lakini bona silaha hizi hatuko tayari kuzitumia. Naam, amma jambo la saba, al-iktharu min at-ta'awudhi bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, ni kukithirisha kujikinga na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno yake yaliyotimia. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, man nazala manzilan thumma qala, asema yule atakayeishi sehemu. Wewe pengine unaishi katika nyumba ya kupanga, ukatoka katika nyumba hii ukahamia nyumba nyingine, kisha asema Rasul, unapokuwa ni mwenye kuishi katika ile nyumba, awada bikalimati llahi tammati wa min sharri ma khalaq, akajikinga na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno yake juu ya shari alizoziumba. Yani umekuja kuishi katika nyumba ukasema a'udhu bikalimati llahi tammati wa min sharri ma khalaq, ninajikinga na Mwenyezi Mungu kwa maneno yake aliyotimia kutokana na yale shari aliyoyaumba. Achana na hiyo, ndugu zetu wengi walio hapa ni askari ambayo wanakwenda kuishi katika misituni. Umeishi katika sehemu, upo ndani ya handaki yako, unapoingia sema a'udhu bikalimati llahi tammati wa min sharri ma khalaq. Faida yake ni nini? Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, lam yadurra shay'an, hakuna kitakachomdhuru hatta yartahila min manzilihi dhalik, mpaka pale anapokuwa ni mwenye kuondoka pale alipokwenda kuishi. Ishi kwa mwaka, ishi kwa mwezi, ishi kwa miaka, basi itakuwa ni kinga dhidi yako kutokana na shari alizoziumba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ndugu zangu, jambo lingine ambalo ni la nane ni qira'atul ayataini min akhiri surati al-Baqara fi awwali al-layl, ni kusoma kila usiku mwanzoni mwa usiku kusoma aya mbili ya mwisho ya suratul Baqara ambaye ni amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqaumil kafirin. Ndugu zanguni katika imani, ni kwamba yule ambaye atasoma hizo aya tulizozisoma ambayo ni aya mbili ya mwisho ya Suratul Baqara, yepesi sana katika kuhifadhi. Yatakiwa Muislamu ajue hizi aya ni muhimu sana. Iwapo mtu atasoma aya hii Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi inayopatikana katika Bukhari na inapatikana katika Muslim, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qaraa bil ayataini, yule atakayesoma hizo aya mbili, min akhiri surati al-Baqara, ambaye ni misho ya suratul Baqara, fi lailatin, akasoma kwa usiku moja, kafathu, itakuwa ni yenye kumtosha. Kafatahu, itakuwa au zitakuwa ni zenye kumtosha hizo aya mbili. Umefika tu jioni baada ya salatul maghrib ukasema amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun ila fansurna ala alqaumil kafirin. Rasul anasema itakuwa ni yenye kukutosha, itakuwa ni kinga tosha. Jambo la 10 ni aklu sab'i tamaratin min ajwati almadina fi sabahi, ni kula aina ya tende ambayo inajulikana kama ajwa. Ni aina ya tende ambayo asili yake inatoka Madina. Ni tende ambayo inasemekana ni nyeusi, ni tende ambayo inasemekana ina nutrient nzuri kabisa, ni tende ambayo inasemekana sio tamu kama tende zingine, yani utamu wake ni wa kiasi. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, asema Rasul, man tasabbaha bisab'i tamaratin ajwatan, yule ambaye atapambauka, inapopambauka kiamsha kinywa yake akakula haba saba ya tende aina ya ajwa, basi Rasul sallallahu alayhi wasallam atasema lam yadurruhu dhalika alyawmi sumun, katika siku hiyo hatakuwa ni mwenye kukudhuriwa na sumu. Asubuhi umeamuka tu na tende aina ya ajwa ukakula haba saba ya hiyo tende. Ni tende ambayo inasemekana ina thamani zaidi kuliko tende zote za Saudia. Kwa hivyo hiyo tende ukiwa utakuwa ni mwenye kukula saba tu asubuhi, hautokuwa ni mwenye kudhuriwa na hata na sumu. Umwa na nge, gongwa na nyoka, kulwa na nini, haiwezi kukudhuru. Asubuhi ukaamka kuikula tu ile tende saba. Sio tu hilo, Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema wala sihrun, hata uchawi haikuwa ni mwenye kukufikia. Sumu haitokuwa ni mwenye kukufikia, na wala hata uchawi hautokuwa ni wenye kukudhuru. Kwa nini Rasul sallallahu alaihi wasallam ametupa kinga zote, lakini tatizo ni sisi hatutaki kuzitumia? Naam. Ama jambo la 11, almuhafadhatu ala awradi sabahi wal masa, ni kuweza kusoma adhkaru sabahi wal masa. Al-awradu sabahi wal masa, asubuhi na jioni, pengine baada al-asr unasoma adhkar, iko adhkar za asubuhi, iko adhkar za jioni. Baada ya subhi soma adhkar za asubuhi, baada al-asr au maghrib soma adhkar ambazo ni za jioni, ingawa wakati nzuri ni wakati wa baada ya asr. Soma hizo adhkar, ishi juu ya hizo adhkar ambazo ni Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ila wa huwa al-aliyyul azim. Soma Ayatul Kursi ambayo ni aya ya 255 katika Suratul Baqara. Hifadhi aya hiyo, soma hiyo aya asubuhi na jioni. Nyingine qira'atul muawwadhatain, soma ya muawwadhatain, hizo aya, hizo sura mbili, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Soma hizo sura mbili asubuhi na jioni, na kisha sema bismillahi, sema man bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim thalatha marrat. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, yule atakayesema bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, yule atakayesema dua ya kiasi hiyo peke yake, lam tusibhu faj'atu bala'in, hatokuwa ni mwenye kufikiwa na balaa ya ghafla, ama balaa ya faj'a haitokuwa ni yenye kumfikia, hata yusbiha, mpaka kupambauke. Umesoma usiku bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, ukasoma usiku, usiku hiyo mzima hutokuwa ni mwenye kufikiwa balaa. Waman qalaha hina yusbih thalatha marratin, na yule atakayesema kunapopambauka bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim, Akasema usiku asubuhi pia, lam tusibhu faj'atu bala'in hatta yumsi. Faj'atul bala, yani balaa ya ghafla haitokuwa ni yenye kumfikia, hakuna balaa itakayomfikia mpaka inapofika jioni. Ni kinga kubwa kiasi gani! Ni dua ndogo ndogo ambazo unastahiki kuandika na uweze kuhifadhi ukaipa kipaumbele, basi itakuwa ni yenye kuwa kinga dhidi yako. Naam, nyingine ni a'udhu bikalimati llahi tammati wa min sharri ma khalaq. Jaa rajul, inasemekana au Abi Huraira anasema alikujiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtu mmoja akamwambia, ya Rasulallah, ma laqitu min aqrabin ladaghatni albariha. Asema ya Rasulallah, juzi usiku nilikuliwa na nyoka, nilikutana na nyoka na yule nyoka akanigonga akaniumiza, nyoka amenikula ya Rasulullah. Mtume akamwambia, amma law qulta hina amsaita, wakati ilipofika jioni wewe ungesema ama ungelikuwa ungesema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq lam tadurruk. Kama ungekuwa ulipofika jioni ukasema tu a'udhu bikalimati llahi tammati wa min sharri ma khalaq, asema hiyo sumu haingekuwa ni yenye kukudhuru, ama yule nyoka hangekuwa ni mwenye kukufikia. Naam, ndugu zangu, ni aurada ambazo ni za muhimu. Yani asubuhi umesoma Ayatul Kursi, ukasoma aya mbili za mwisho za Suratul Baqara, ukasoma qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, ukasema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa mara tatu. Tena ukasema a'udhu bikalimati llahi tammati wa min sharri ma khalaq. Wewe ni kinga inayotembea, wewe ni ngao inayotembea, wewe ni bulletproof inayotembea. Hakuna madhara ambayo itakuwa ni yenye kukufikia. Lakini lazima uwe na kichwa ya habari ni kwamba atawakkulu ala Allah. Tawakkal, kuwa na tawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uwe unaamini katika hilo. Haifanyi kazi ndugu, kama uko katika hali ya majaribio. Acha amesema hivyo Sheikh au Rasul amesema hivyo, acha nijaribu. Ukiwa katika majaribio itakudhuru mpaka uwe na tawakkul kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ndugu zangu, ama jambo lingine almuhafadhatu ala auradi sabahi wal masaa, ni kuhifadhi hiya aurad za asubuhi na za jioni. Hiyo itakuwa ni kinga dhidi yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama tukimalizia ni kusema pia hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, man qala idha asbaha wa idha amsa, yule ambaye atakayesema anapopambaukiwa hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim sab'a marratin kafahu Allahu ma ahammahu sadiqan kana biha au kadhiban. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye atakuwa ni mwenye kuamka asubuhi au akafika jioni akasema neno hii, Allah atakuwa ni mwenye kumkinga na kila kitu, itakuwa ni mwenye kumuondolea uzito ambao uliopo juu yake. Asema Rasul ni kusema tu hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Asema Abu Bakar, ya Rasulullah. Abu Bakar akuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, murni bi shay'in aquluhu idha asbahtu wa idha amsaytu. Ewe Rasulullah, niamrishe jambo, nifunze jambo ambalo nitakalolisema ninapofika asubuhi na ninapofika jioni. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ewe Abu Bakar, qul allahumma alimul ghaib, alim al-ghaib, allahumma alim al-ghaib wash-shahada, fatir as-samawati wal-ard, rabb kulli shay'in wa malika, ashhadu an la ilaha illa anta, a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytani wa shirika. Qala qulhu idha asbahta. Mtume akamwambia sema hivyo ewe Abubakar kunapopambauka, wa idha amsaita, na inapofika jioni, wa idha ukhadhta madja'aka, unapokwenda kulala kwenye kitanda yako sema tu hili neno.
Allahumma alim alghaibi washahada fatira as-samawati wal ard rabb kulli shay'in wa malika ashhadu an la ilaha illa anta a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri ash-shaytani wa shirkihi. Ukisema tu hivyo, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, itakuwa ni kinga dhidi yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ama Allah utakuwa na kinga ya Mola. Qawlu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Miongoni mwa sababu kubwa katika kuimalizia, sababu kubwa ambayo itatufanya tusiweze kudhuriwa na uchawi, itatufanya tusiweze kufikiwa na uhasidi ama macho ya mahasidi, au inaweza ikatufanya vitimbi vya mahasidi wetu tuwe ni wenye kuepukia, basi itakuwa ni kudumu juu ya adhkar ya asubuhi na jioni. Hapo ndipo tutakwenda kukomea, na ndiyo tamati ya khutba yetu tatu zilizopita. Hii ya nne ndiyo maudhui ya mwisho ambayo tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na sihir. Ama katika khutba ijayo insha Allahu taala, nadhani tutakuwepo katika mwezi wa Shaaban, tutakwenda kuzungumzia kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya Ramadan, ndio itakuwa maudhui yetu insha Allahu taala. Ibadallah, inna Allaha amarakum bi amrin bada bihi binafsihi wa thana bi malaikatihi qudsi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna haythu qala inna.